Somo la leo, andika kushirikiana. Andika kushirikiana. Sitafanya rejea ya somo lililopita, lakini watu wa Mungu wa Pentekoste TV, Mungu wetu awabariki sana na wana grupu wote katika grupu letu la WhatsApp la Pentekoste TV, Mungu wetu awabariki pia kwa kuniombea na kutuombea. Tunamshukuru Mungu sana kwa maombi yenu. Leo tunatembea na somo linaloitwa kushirikiana. Andika. Limetoka kwenye neno ushirika. Neno hilo kushirikiana limezaliwa na fellowship. Kitabu ambacho tutaenda nacho ni kitabu cha Waibrania. Kitakuwa na vitabu vingine kwa sababu ujumbe wetu sio wafungu, ni topiki. Kwa hiyo nitakuwa na rejea ya vitabu vingine. Waibrania 13:16, hili ndilo andiko letu kuu. Hili ndilo andiko letu kuu. Waibrania 13:16. Biblia inasema, lakini msisahau kutenda mema. Mema ni mambo yote yanayompendeza Mungu. Mwalimu wetu Agano amefundisha. Msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Kushirikiana ni nini? Moja, ni ibada inayowaunganisha watu na kumpendeza Mungu. Watu wote wanapokuwa wanaungana katika jambo lolote, hiyo ndiyo inaitwa kushirikiana. Kuungana katika jambo lolote. Amen. Waebrania 13:16 ndivyo inavyofafanua kuungana katika jambo lolote. Kwa hiyo kushirikiana ni ibada inayounganisha watu, lakini sio hivyo tu, Biblia inasema inampendeza. Pili, kushirikiana ndiyo msingi wa mafanikio ya maisha yote ya mwanadamu. Maisha yote ya mwanadamu, ukiondoa kushirikiana, hataweza kuishi hapa ulimwenguni. Kwa hiyo huu ndio msingi wa maisha yote ya mwanadamu. Tatu, Mwanzo 1:26, wakati Mungu anaumba ulimwengu, mbingu na vyote vilivyoko mbinguni na ulimwenguni, ilibidi atumie kifaa kinachoitwa ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano pia ni kifaa kinachotengeneza kila kitu unachokiona kimetokea. Kwa hiyo ukiondoa ushirikiano, umeondoa vitu vyote. Ndiyo maana hata katika uumbaji ilibidi Mungu, yeye anayeweza mambo yote, lakini Biblia inasema Mungu akasema.
Na tumfanye, sio nimfanye. Mwanzo 1:26, fungua tusome pamoja.